Murgor will be saying. But right now we want to cross over live back to Tongaren constituency, the burial of Edgar Simiyu, where Baringo Senator Gideon Moi is currently addressing.
Makofi, tunasema tuko hapo hapo ndani ndani. Na sasa ukitaka kuzunguka, mimi mwenyewe nitakutembesha Kenya, ueleze wa Kenya yale umetueleza hapa. Na vile uliona vile nimekuja na ile helikopta, hiyo si helikopta yangu, hiyo ni baskili ya mzee. Wengi wenu unajua mzee Moi, so hiyo ndio baskili yake. Vile gavana amesema, tunaunga hata sisi huko nyumbani, tunaunga mambo ya handshake, tunaunga mambo ya inclusivity. Tunataka Kenya ikae kitu kimoja. Tunataka tuweke maisha ya watu wetu mbele, maendeleo mbele. Siasa itakuja wakati wao. Wamesema mambo ya 2022, 2022 ni neema ya Mwenyezi Mungu. So kwa sasa tutumikie mahitaji ya wananchi. Ikifika hiyo kiwango, basi tutakanyanga hapa na gavana na wengine na tunene vizuri na tuuze sera zetu, lakini kwa sasa tutumikie wananchi tukufu. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Daktari, pole. I'm deeply, deeply sorry for what has happened. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Asante sana.
Great. That was Baringo Senator Gideon Moi from Tongaren constituency, of course, where the burial of Edgar Simiyu is currently taking place. He was the son of Dr. Silas Masinde Simiyu, the founding CEO and former managing